Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani fikie Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kukumbushana na masail ambayo yanahusiana na ahkam aljanaiz, masala ambayo yanafungamana na janaiz. Tulizungumzia mambo mengi mpaka tukafikia taghthiyatul mayyit bi thawbin yasturu jami'a badanihi, yani kufinika mayit baada ya kutoka na roho mwili wake mzima kwa nguo moja, tajridan min thiyabi. Wakati mwingine baada ya kuondosha ama baada ya kumvua ile nguo ambayo alikuwa nayo na kumwekea nguo moja ambayo ni inastiri mwili yake mzima. Li hadithi ya Aisha radhiyallahu anha fi sahihain, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha ambayo iko katika sahihi Bukhari na sahihi Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hina tuwfiya sujiya biwurdin habira, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alifariki alifunikwa na nguo ambaye ni ya burdi, yani nguo ambaye iko na alami, iko na kala kala katika ambaye imetengenezwa katika sehemu ambaye ni inatoka huko Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunikwa na hiyo nguo. Anasema Sheikh al-Imam An-Nawawi rahimahullah fi istihbab tasjiyati al-mayyit. Katika hii hadith tunafaidika ya kwamba inapendeza kumfunika mayit baada ya kuwa amefariki, wa huwa mujma'un alayhi, na hiyo ni masala ambayo kuna ijma' ndani yake, yani hakuna khilaf baina ya wanazuoni. Na hikmatuhu, na hikma yake ama sababu ya kumfinika yeye, siyanatuhu min al-inkishaf, ili uchi wake ama mwili yake isionekane, wasatru auratihi almutaghayyirati anil a'yun, na kufinika uchi wake kutokamana na macho ya watu wengine. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah fi ahkam al-janaiz, Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema katika kitabu chake Ahkamul Janaiz, wa hadha fi ghairi muhrimin, fi ghairi man mata muhriman, hii ya kwamba mtu anafunikwa mwili yake yote ni kwa yule mtu ambaye hajakufa akiwa katika ibada ya haji. Mtu ambaye atakuwa ni amefariki akiwa kule haji ama ako katika ihram, mtu kama huyu hatakuwa ni mwenye kufunikwa. Fa amma almuhrimu fa innahu la yughatta ra'suhu, mtu ambaye amekufa akiwa katika ihram, akiwa katika ibada ya haji, la yughatta ra'suhu, kichwa chake haitakuwa ni yenye kufunikwa, wa wajhuhu, na pia vile vile uso wake pia. Li hadithi Ibn Abbas, dalili ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi al-muhrim alladhi waqasathu naqatuhu wa fihi qawluhu sallallahu alayhi wasallam wala tukhammiru ra'sahu. Katika hii hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, yani kulikuwa na sahaba mmoja akiwa katika ibada ya haji, akiwa juu ya ngamia yake, ameanguka kutoka kwa ngamia, kipando chake ambayo ilikuwa ni ngamia, na ngamia ikamkanyaga katika shingo, kavunja shingo yake, akafariki. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu akamwambia nini? Wala tukhammiru ra'sahu, wala msifinike uso wake, kwa sababu fa innahu yati yawm alqiyamati mulabbiyan. Mtu kama huyu amekufa akiwa katika ibada ya haji, basi atafufuliwa akiwa anasema talbia ama labbaik allahumma labbaik. Hiyo ndo masala ya kwanza, kumfinika mayit baada ya kumtoa ile nguo ambayo alikuwa nayo. Ya pili ni raf'ul mayyiti anil ardh, ni kuinua mayit kutokamana na ardhi, ikiwa ako chini kuweka katika sehemu ambayo iko juu kidogo. Qala Ibn Qudama rahimahullah, wala yutraku almayitu ala al-ardi, mayit hata kuwa ni mwenye kuacha katika ardhi, li'annahu asra'u lifasadi, kwa sababu ikibaki hivyo karibu na ardhi atakuwa ni mwenye kuharibika, mwenye kuoza haraka. Walakin ala saririn, bali atakuwa ni mwenye kuwekwa juu ya sarir ama kitanda ama sehemu yoyote ambayo iko juu, liyakuna ahfadha lahu, ili ahifadhike kutokamana na kuharibika. Masala nyingine ni i'lamu bimauti almayit, ni kutangaza habari ya kifo ya mtu, kama a'lama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biwafati an-Najashi, kama alivyotangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam habari ya kifo ya Najashi, malik ama mfalme wa Habash, ambaye alisaidia masahaba wakati walikuwa madhaifu, wakati wamehama kutoka Maka. Elekeni ama hameni mpaka kwa Habash huko Ethiopia. Hakika huko kuna mfalme ambaye hakuna yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kudhulumiwa mbele yake. Mfalme kama huyu alikuwa ni katika Dini ya Nasara, lakini baadaye baada ya kusikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ile ile siku ambaye amefariki, Allah subhanahu wa ta'ala alimjulisha mtume wake ya kwamba Najashi amefariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita masahaba, akatoka pamoja na wao mpaka kwa ardhi, kwa kiwanja, wakamsalia salatul janaza ala alghaib, yani sala ya jeneza kwa yule mtu ambaye hayuko. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kifo chake, naa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-Najashi sahib al-Habasha fi al-yawm alladhi mata fihi, katika ile ile siku ambaye amefariki ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba, akatoka pamoja na wao mpaka kwa kiwanja, wakamsalia. Na hii masala ya kumsalia mayit ambaye hayuko, kuna khilaf baina ya wanazuoni kama kauli tano. Kuna wenye wanasema yani bila sababu yote mtu akiwa amesaliwa ama hajasaliwa tunaweza msalia. Kuna wengine pia wamesema ya kwamba inasaliwa mtu ambaye imejulikana ya kwamba haikusaliwa kama Najashi, lakini pia vile vile Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema yani haikujulikana ya kwamba Najashi wakati alipokuwa Habasha hakuna mtu yeyote ambaye amejua ya kwamba kuna mtu amemsalia ama hakusaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalia hivyo hivyo kwa ajili ya utukufu wake na ile kazi ama ile khidma ambaye amefanyia masahaba. Na hadithi nyingine ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna rajulan aswad au imra'atan sauda, mtu ambaye alikuwa mweusi ama mwanamke ambaye alikuwa mweusi, kana yuqimu almasjid, alikuwa akisafisha msikiti, famata, akafariki. Fasala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza ako wapi? Faqalu mata, kaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu kama huyu amefariki. Qala afala kuntum adhantumuni bihi dulluni ala qabrihi au qala qabriha faata qabraha fasalla alaiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza mbona simuoni tena? Wa masahaba wakamwambia amefariki tukamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mbona hamkunijulisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza amezikwa wapi? Akapelekwa mpaka kwa kaburi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia. Fa fi sahihi al-Bukhari, na pia vile vile katika sahihi al-Bukhari, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam marra biqabrin qad dufina laylan, alipita kwa kaburi ambaye imezikwa usiku. Faqala mata dufina hadha, amezikwa wakati gani mtu kama huyu? Qalu albariha, masahaba wakamwambia amezikwa usiku, jana usiku. Qala afala adhantumuni, mbona hamukunijulisha, hamukuniambia? Masahaba wakamjibu wakasema qalu dafannahu fi dhulmati al-layl, tulimzika katika giza ya usiku, ilikuwa ni usiku. Fakarihna an nuqidhaka, na tukachukia kuja na kukuamsha katika usingizi. Faqama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama. Fasafafna khalfahu, Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema tukapanga safu nyuma yake. Qala Ibn Abbas wa ana fihim, na mimi nilikuwa miongoni mwao. Fasalla alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia mtu kama huyu ambaye amezikwa usiku. Na pia vile vile katika hii hadithi pia vile vile tunafaidika ya kwamba wakati jeneza inasaliwa ni vizuri kupanga laini, yani ipatikane laini. Fi sahihi al-Bukhari, pia vile vile katika sahihi al-Bukhari kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam naa Zaidan wa Ja'faran wa ibn Rawahata linnas. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitangaza kifo cha Zaid na Jaafar na Abdullah ibn Rawaha linnasi wakati walikuwa katika vita, kabla an yatiyahum khabaruhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza kabla habari haijawafikia, yani wako mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam masafa kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema akhadha rayata Zaidun, yani alichukua bendera yani ya kuongoza masahaba katika hiyo vita Zaid. Fa usiba, Zaid akapata jeraha akapigwa. Thumma akhadha Ja'farun fa usiba, kisha baada ya hapo Jaafar akachukua uongozi na pia vile vile akapata jeraha ama akaumia na akafariki. Thumma akhadha arrayat ibn Rawaha fa usib, Abdullah ibn Rawaha pia vile vile akachukua uongozi baada ya Jaafar na yeye pia vile vile akapata jeraha. Wa ainahu tadhrifan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba hiyo habari huko akilia akitoa machozi. Hatta akhadha arrayata sayfun min suyufillahi, Kisha baada ya Abdullah ibn Rawaha akachukua uongozi, saifu min suyufillahi, panga miongoni mwa mapanga ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni nickname ambayo imepewa Khalid ibn al-Walid. Hatta fataha Allahu alayhi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia masahaba ushindi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza ama aliambiwa masahaba baada ya kwamba Zaid amefariki, baada ya Zaid Jaafar amefariki, baada ya Jaafar ibn Rawaha amefariki. Walamma lima yatarattabu ala ma'rifati dhalika, kwa sababu gani tunatangaza ama tunajulisha? Lima yatarattabu ala dhalika min almubadarati ila tajhizi, ili iharakishwe katika kumandaa maiti kama huyu, washuhudi janazati, watu washuhudie jeneza yake na watu wamsalie na wamwombee dua pia vile vile. Kwa ajili ya hiyo sababu ya kutangazwa mapema haraka ni ili atayarishwe haraka na asaliwe haraka na azikwe haraka. Qala Shawkani rahimahullah fi Nail al-Awtar, i'lam man la tatimu hadhihi al-umur illa bihi, inajulishwa kwa yule mtu ambaye yani haezi timia hizi jambo ya kumsalia ama kumkafin na kumombea dua isipokuwa kwa mtu kama huyu. Mtu kama huyu ndo anajulishwa. Mimma waqa al-ijma'u ala fi'lihi zaman an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ijma' ya wanazuoni, imefungika ama imepatikana ijma' wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama al-i'lamu ala sifati al-jaz'i wa ta'dad al-mufakharati, ama kutangaza kwa ajili ya kuonyesha yani ya kwamba mtu ameshtuka sana, fulani amekufa, ama kuonyesha ya kwamba yani anajifakhir ya kwamba mimi pia nimefiliwa na mtu fulani, nimefiliwa na nani na nani. Yani kwa hii njia, kwa sifa kama hiyo haitakuwa ni yenye kupendeza na ni fi'l miongoni mwa fi'lul jahiliya. Wale watu wa jahiliya ndio walikuwa yani mtu akifiliwa anaenda kutangaza mimi pia nimepata msiba, si kwa ajili ya watu waje wamsaidie, bali kwa ajili ya kuonyesha ya kwamba yeye pia amepatwa na msiba. Wa minhu hafalat ta'min wa iqamati al-ma'tam, sio kwa ajili ya kusimamisha haflat, yani hafla kadhaa, yani watu wanakusanyika bila sababu yoyote, yani kukaa yani muda mrefu. Hiyo yote haiko katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo leo inshallah tutatosheka na hizi.
سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع،